Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Kuna taarifa ambayo ilikuwa ikisambaa mitandaoni kwamba kwa watu ambao wanatokea Mwanza ama abiria ama watu waliokuja kutembelea Mwanza na kurudi makwao aidha mikoa mingine, wakitaka ama wakihitaji kubeba samaki kwa ajili ya kitoweo au kwa ajili ya mboga, ni lazima wawe na fomu maalum ambayo itawaruhusu wao kubeba vile, na ikiwa ama ikienda tofauti na vile, ni lazima inakuwa ni kosa kisheria. Ni kweli ama taarifa hizi zikoje?
Kwa majina anaitwa Steven Augustino Lukanga, ni afisa mfawidhi kwenye kitengo cha kudhibiti usalama na ubora masoko na viwango katika masoko ya uvuvi katika kanda ya Ziwa Victoria, na vile vile ni mkuu wa maabara ya kitaifa ya uvuvi Nyegezi.
Taarifa hizi mkuu zikoje, kwamba ni kweli mtu anatakiwa kuwa na fomu maalum kwa ajili ya kubeba samaki kupata kitoweo?
Hilo jambo si kweli. Kiujumla sheria ndiyo zipo na kanuni ambazo zinakuhitaji uwe na kibali cha kusafirisha samaki, lakini endapo kama ni wa kibiashara. Samaki wa kibiashara unapaswa uwe na vibali vyote, leseni, kila kitu. Lakini sasa kwa swala zima la kubeba mboga, hilo jambo halipo. Mboga inaruhusiwa, watu mchukue mboga mkatumie samaki kadri mnavyoweza, lakini ni kwamba tatizo linajitokeza pale ambapo mtu unaweza ukawa, kwa mfano magunia ya samaki, una magunia mawili, hiyo nayo ni mboga kweli? Ni mboga ya kwenda kule nyumbani kwako? Hiyo ni kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tuna kiwango ambacho hata mtu mwingine akiangalia anasema hiki ni mboga au ni biashara. Kwa hiyo tunaruhusu watu kubeba samaki kama mboga, hiyo haijazuiliwa. Ila na lenyewe lazima liangaliwe. Kuna msingi ya kwamba kwa mfano kwa samaki kama sangara, samaki ambaye anaruhusiwa kutumika awe mboga au hata kibiashara ni sentimita 50 hadi 85. Kwa hiyo kati ya samaki wa urefu wa namna hiyo ndo anaruhusiwa. Kwa hiyo tukikukuta umebeba mboga kati ya kiwango hicho cha 50 hadi 85 urefu, hiyo we mboga nenda kachukue kale, hamna tatizo. Kilo 7 inaruhusiwa, haina tatizo. Kilo 10 haina tatizo. Sato, hawa sato kutoka Ziwa Victoria, urefu si chini ya sentimita 25. Hao beba ndoo moja mbili, nenda kale, hamna tatizo. Lakini unabeba ndoo 50 unasema hizo ni mboga wewe peke yako, hapana, hiyo ni biashara. Lazima upate vibali kutoka kwenye ofisi zetu. Kwa hiyo swala zima la kusema kwamba mtu anabeba ndoo moja mbili anasema kwamba lazima apate kibali, hiyo haipo. Halipo.
Sawa, labda na kiwango labda kikoje mkuu, kwa anatakiwa abebe kiwango kisichopungua ama kisichozidi kiasi gani?
Samaki hawa wabichi, mtu akibeba hata kilo 10 haina tatizo. Na samaki hawa wakavu kilo 12 au kilo hata hizo 10, hapo angalau unaweza kusema hizi ni matumizi ya mtu ndani ya nyumba, lakini sio kilo 50, kilo 100, 200. Hizo hapo kidogo tunatia mashaka kwamba hizi sio mboga, ila huyu mtu anataka biashara, afanye biashara. Lakini pia vile binadamu na wenyewe kwa kuwadhibiti na wenyewe ni kazi sana. Mtu anaweza akasema anabeba mboga, lakini ukimwangalia ana vifurushi, kavivunja vunja vifurushi vile, lakini ukiangalia kumbe ni tani moja, lakini ana vifurushi kimoja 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 kimoja. Sasa hiyo nayo si vyema kufanya namna hiyo. Waelewe tu, tunasisitiza sana ulaji wa samaki, lakini wafuate taratibu za nchi. Mtu lazima apate kibali kwa wale ambao wanafanya biashara. Lakini kwa mboga tena, hata waziri mwenye dhamana wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi ameshalisemea kwenye bunge kwamba hajakataza watu kubeba mboga. Mboga zinaruhusiwa, lakini pia wawe katika viwango vile wanaoruhusiwa kulingana na sheria na kanuni. Sio ndio beba visamaki vidogo vidogo hivi madegele haya unasema ni mboga tukakuachia tu, hapana. Hawa wametokana na uvuvi haramu, hilo tunapiga vita.
Na taratibu zenu zikoje pale uwanja wa ndege wa Mwanza kwa mtu kusafirisha samaki kutoka Mwanza kuelekea sehemu nyingine?
Kwa pale uwanja wa ndege mara nyingi mtaona kwamba watu wanabeba ndoo.
au wanabeba maboksi yale, kwa yale hawana tatizo na wala wasizuiliwe. Ile ni mboga tu. Ile ni mboga. Nimesikia hapa juzi juzi kuna mtu ananipigia simu ananiambia hapa vipi, mbona ndoo tunaulizwa vibali? Hapana, zile ni mboga tu, watu wabebe mboga wakale samaki jamani.
Kipindi cha nyuma kidogo kuna taarifa pia zilitoka kwamba ukifika pale airport, hata kama una samaki zako kama hivyo ziko kwenye ndoo, kwenye box kama ulivyosema, ni kwamba zinamwagwa chini kabisa kwa ajili ya kuhesabiwa moja moja. Ni kweli? Au taarifa kama hizo mmekutana nazo pia?
Hizo taarifa sijapewa na wala hiyo haturuhusu. Hiyo haturuhusu. Alisi kama mtu huyo tunamhisi kwamba labda amebeba samaki ambazo sizo, lakini pia kuna utaratibu wake wa kufanya. Huwezi tu kuzimwaga sehemu ya wazi namna hiyo. Lazima utafute maeneo unaangalia. Hilo hata katika taratibu za kuangalia usalama na ubora wa mazao haya, hilo haliruhusiwi hata kidogo.